Welcome. This is Sports 360. This is Tony Kwalanda. You are live on Look Up TV every Monday from 10 p.m. all the way to 11. This is the place to be. This is the place you win. This is the place you get all the best news in sports making headlines. And besides that, you win and win and win and win. Now, just before we get into the nitty-gritty of stuff, we have some stories or highlights of stories that we've set out for you tonight. And remember, you can always watch us live on Facebook. You can also live also on lookuptv.co.ke. You can watch us live wherever you are at any time with your gadget or on your big 90 screen HD television. But first of all, these are some of the stories that we have lined up for you tonight. We should be able to see those pictures as we speak right now. Inafaa zikuje tuzione. But of course, we lined up, we'll be telling you why Spider-Man was at the Monaco GP. We'll also tell you why Neymar, after winning with PSG, also went to Formula One. I'll also tell you why Gianni Infantino met his counterpart in Formula One over the weekend during the Monaco GP. I'll also tell you why and what is happening in Germany, because we understand Tuchel might be leaving Bayern. And also, we Chelsea fans, we are still very mad and we don't even care that Pochettino has already signed. Of course, these and other stories, we have lined up them for you. And also tonight, I have the president of the World Kickboxing Federation Kenyan chapter himself. I have never seen him with those very beautiful shoes since I met him in my entire life. But finally, the young man has seen light. My very good friend Takid is in the house together, of course, with several other contingent. Hajakuja peke yake, of course, in the World Kickboxing fraternity, they are here to share their very beautiful story and the good things about kickboxing in the country. It is a sport that you can take part in. You don't have to play football alone. You don't have to do swimming alone and golf maybe alone, but you can play, you can do kickboxing and has rules and can take you places, not only in Kenya, but across the world. He's actually, I mean, Takid just jetted this afternoon from an international meeting with the World Kickboxing Federation. Now, let me just get into this quickly. We have winners. We win on this show. Today, earlier today, of course, I never do this show alone. I do it with Oronje. Today, earlier on, we were visited by a very good friend of ours, of course, Terry. Terry, of course, won. Give us the winner first before the question. Tupatieni winner anaitwa Terry. Terry, I think Terry last weekend, Terry comes from Ruai. If I'm not sure, Ruai or somewhere in Ruiru. Terry came, of course, earlier today to pick her prize, a beautiful top and bottom. In fact, I was able to ascertain that the outfit will fit perfectly. Because me, I was looking medium up, close up, ya msichana akivaa hiyo sehemu zitaonekana vizuri. But of course, the outfit was 6,500 Kenya shillings, and she has actually taken it home. I think the sister to Terry, the one will be wearing that, because Terry tulimuona yeye ni petite. So hiyo nguo ilikuwa inataka mtu kidogo amekula kama Takid and the entire contingent. Ningependa kuona hizo picha lakini sijui umeziweka wapi. I have my producer, of course, standing by. Chris, hizo picha za Terry ziko tumeziona? All right, I'm waiting for those. I needed the pictures. Anyway, we have the question, of course, for you to win on this particular day. And the question is very simple, and where you need to call us. Please call us, because I'm being told our lines are open, they are working, and they're ready to receive your call. So I know most of you are just ready to press the dialing button after seeing that particular question and asking you this very on this particular show and win outfits. Niko na ya blue hapa, nataka mshinde hii outfit. It's worth 6,000. Actually imepanda bei sababu dollar imepanda, so it's 7,000 Kenya shillings from 6,500. So we're asking you this simple question. Who in this picture, who is this goalkeeper? That question should come on air as we speak right now. Yes, we're asking you, this goalkeeper is who?
Ama who is this goalkeeper, depending on whether you went to GCSE ama ulienda kwa polling station kama mimi. So we ask you this simple question. Please text us, call us, tweet us. But the most important thing is, please call us, and when you call us, give us the answer, tell us where you're watching this particular show from, and you stand a chance. Who is that goalkeeper? Very simple. Very simple. Anza kupiga simu. You can give us any answer by the way. We accept any calls from any part of this particular country because we treasure and appreciate the work, of course, you do by watching this particular show. Now, let me just get into it because I'm being told hapa watu wanakimbiza. As we wait for your call, Harambee Stars, I'll be running to the other side, but just before I run to the other side, Harambee Stars, the coach this particular afternoon announced or named his provisional squad that will be taking part in a Four Nations tournament to take place in Mauritius. So let's, of course, take a look at the pictures of the team. Of course, the pictures should be running on our screens right now as we speak, and where I can see, so we can see, of course, the pictures of country here. I'm being told we have a caller. Habari yako? Mutembo, habari yako?
Nzuri sana.
Unapiga simu kutoka wapi?
Piga simu kutoka Chuka hapa Magani, karibu na Mombasa.
Ati kutoka Afghanistan?
Eh?
Unapiga simu kutoka wapi? Ongea na nguvu.
Kutoka Chuka, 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 County.
Chuka, Chuka, karibu sana kwa Sports 360. Jibu ya swali yangu ama swali ya jibu yangu ni gani?
Huyo ni Peter Cech.
Uko very, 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 very sure?
Yaani kwa hiyo ni Peter Cech.
100% sure?
Yes, that's the
Niko na swali kadhaa before tukuambie kama umeshinda ama hujashinda. Nataka kuuliza swali, uniambie, I want you to tell me whether it's true or false. Sawa?
Aha.
Maria Sharapova is a retired tennis player. True or false?
False.
Sasa unajua hapo ndo umeanguka mtihani. Lakini usipoteze, don't give up. Of course, you can call us many times. You can call us next. Of course, I'll have you another simple question. Of course, I know umejaribu kupata hiyo swali yangu, but keep calling us. Let's give another chance to another person, of course, on this show. We want definitely all of us to win it. We want you to participate in it. It's a very simple question. Kuna picha tunakuonyesha ya goalkeeper amestretch kama mtu wa kickboxing, sasa na kupiga flying kick. Niko na watu wa kickboxing around hapa hivi. Wamejaza chest. Mimi nilikuwa nafikiri ni masiku mbili nafaa zikuwe zinajaza. But you ask me this very simple question. Huyu mwenye amestretch hivi ni nani? Piga simu. The number, of course, are on your screen as you can see. Remember, we are live, so when you call us, hata ni nzuri nimesahau kuongea mtu wa Chuka atupigie, atutumie salamu. So keep calling, keep tweeting, keep texting, but call foremost before you tweet. At Kwalanda, of course, at Tony Kwalanda on Instagram. Now we have the winners right now. Let me just show you the picture of Terry, my very good friend Terry from, I think, Ruai or Ruiru. She came over here. Oronje and I, we were two watu wamestunya miraba minne Waluya kutoka wanapandanga basi ya 3x2 ya matunda wakienda Kakamega. Tuka sandwich msichana wenyewe, but happy, of course, she has gotten herself a beautiful outfit over there worth 7. Unaona penye mimi nimeshika hapo juu kwa hiyo connection hapo. Hapo ndo kulikuwa na maswali ngumu ambayo Terry atatujibia. But well done, Terry, for of course winning this particular outfit. We appreciate you, and of course we like and continue sharing the good news that this is the place, Look Up TV, to win. Now, naomba sasa mnipeleke kwa Kasarani nione watu wa Harambee Stars, because Harambee Stars have a full squad that is raring to go to play in Mauritius during their Four Nations. Sijui kama hizo picha zimeshafika, ndio hizo. Yes, sasa zimefika hewani, mimi nataka ni cross huko. And I'll also just draw in my good friend Oronje. Oronje ako standby hapo pia. Na Oronje ananiambia ati kuna mtu anaitwa Omala inafaa kuwe kwa timu. Wewe na watu wa Omala mnataka tu mkuwe kwa timu pekee yenu, Oronje.
No, babu mkubwa amefika. Babu mkubwa amefika kutoka, of course ametoka Qatar, ako sawa. These tournaments yenyewe, Oronje, do they make sense to us? Ama they just there to fill in those empty calendars that we have or friendlies? I know we have friendlies all over the world and stuff like that. Do they make sense to us? Because we never benefit from them anyway. Ama tunajaza, ama we are just being tuna nini tu?
Tunajaza tu namba.
Tunajaza namba na kujaza ndege na kukula per diem ya Mauritius.
But from my own opinion, I actually think these tournaments ziko important one way or another, because considering the fact that tulikuwa na dry spell kwa hii ball.
Yes.
Unaona, it was easy drama zote. We've not been on the big stage.
Yes, it will.
And just the other day we saw the match against ilikuwa Iran ama Iraq. Hizi country ni confuse, hizi country za vita.
It should have been Iran.
Okay, in as much as it was a good team, and we also considering the fact that walicheza pia World Cup, uliona vile ilitutear down kimpango. So I think we need these friendlies more often.
Yes.
Juu tukiendelea kukaa hivi, we have our neighbors there, Tanzania, we have Uganda, na wanacheza ball.
Wanacheza. Yes. True.
Ndimu wanaicheza kweli. Na in as much as Kenya we do take that, tunachukulianga hii kitu for granted, tunasema ati Uganda haiwezi tupita. Trust me, these people are coming because they're investing in their sports. Hawana drama kaa vile sisi tunacheki hapa hivi.
Yeah, they know. Yes.
So sijaangalia the squad itself vizuri, but I had some concerns even with the other squad. Why are you not including the likes of Omala?
The likes of, yeah. So the top scorers was
Unaona, kuna kitu hatuambiwe, kuna kitu hatuambiwi because he's a top scorer, he's a good guy, he's also a poacher.
Yeah.
Tukiangalia game zake zote against Gor Mahia, Gor Mahia tunaweza sema yeye ni talisman kule Gor.
Yes.
Ndiye anawatafutia mabao, but we are not seeing him in the national squad.
Seeing what
Ama kuna kitu hatuambii, ako indisciplined.
na unajua tuko na president wa World Kickboxing hapa. Of course I have Takid Master himself. Atakuja part ya pili, but nilikuwa nataka nikuwe na seamless introduction na sliding in of the show ndo msishangae huyo nani hapo. Of course you have Takid Masters. He's the president of World, okay, naisema vizuri, World Kickboxing Federation Kenya. Yeye ndio anawakilisha. Yani yeye na Nick Mwendwa wako WhatsApp group moja. Nick Mwendwa ni president wa football, Takid Masters ni president wa World Kickboxing Federation ya Kenya. Si nimesema vizuri, Takid?
Umesema vizuri.
Lakini shida za Takid Masters, ball nje.
Ah, si nje vile. Unajua zote ni sports. Hata kwenye nilikuwa nataka kuchangia sana ni hapo kwenye Oronje amesema hapa Kenya yenyewe tumelalisha, na ni ukweli kwa sports zote. Na hiyo ni kitu hata mimi unikasirisha tu sana. Sasa ukiangalia TZ inaweza kuwa na stadium yani nzuri aje yenye inaweza hadi nini host, imagine.
Host watu vizuri.
Na sisi Kasa tukizaliwa, hata before tuzaliwa, hata mababu zetu wakizaliwa Kasa ilikuwa na iti Kasa ndio tunajivunia ni international what stadium.
Kwa ati stadium ile big
Can you imagine ukienda kwa rooms zao za changing rooms kienda nini?
International stadium.
No, hiyo ni kitu lazima tuamkie sasa.
challenges.
So hapo ndio naweza changia kwa ball pia.
No, naona uko na content. Naona wewe uko tu sawa. Wewe uko na alikuwa ananienjoy ati ajui ball.
Hayuko mbaya sana, alikuwa na kuenjoy.
President is well briefed. Now we had, of course, Vihiga Queens. Vihiga Queens they recently won the Premier League ya Madem. Yani hao ndio Manchester City wa Madem huku Kenya. Hey, mazee, cheki na Jumanga hivi. So of course we have those pictures, they should be running on air, where they were receiving a check of 1 million shillings, if I'm not wrong. That's around 10,000 USD. That is of course Doris Petra, the vice president, alafu na president. Hapa president hangekuwa, angewachia wanawake wapatiane hiyo trophy.
That was also my concern because unajua imefika time penye we should accept these little nitty-gritties that are happening in Kenya and we let them move on, kwa sababu hii ni tona ya madem.
Ya madem.
Wewe kama mwanaume unaenda hapo kufanya nini?
Nini unapeleka hapo track?
It also brings my concern to some other things ambazo nitazisema tu as we go by, but I honestly think it's a wake up call also to female journalists in the country.
Yeah. Yes.
Wamejikaza sana and I think it's high time sasa wachukulie hiyo mantle and they should stand out to be counted when it comes to such forums. I saw the likes of Toto Arege pia nimeona ako hands on deck kwa hii maneno.
Yeah.
Unaona, so I think inafaa pia yeye ashikane na wengine, they own up these specific things because these are roles that they should be taken upon with them.
They take it, true. True.
Na itakuwa fiti sana. It's even easier. Tike umekuwa kwa hii ground for long.
Yes.
You can tell saa zingine hao madem, if they want their grievances aired, it's easier for them maybe approaching a female sports journalist rather than a man.
Female. Yes. Than a man.
Unaona?
True.
Na pia akiapproach female anamuelewa ile fiti kabisa kushinda nini?
How to express. Yeah. It's about boy.
Kushinda vile sisi wanaume tutawaelewa. So in as much as sports is a general language, tutaelewa mwanaume na mwanamke, to draw line kidogo.
But yeah, lazima tukubali. Hiyo Taki najua utatuambia hapo, but Takid, of course, you mentioned very important thing about Tanzania.
Kubali.
And I want to bring in Yanga at a stadium. Yanga have won their Premier League so many times. And now they are in the CAF Confederations Cup final. First leg walipigwa. Walipigwa na Algiers, jina zingine ngumu of course. And looking at how Yanga, Takid ndio hiyo, huko stadium inajaa mpaka watu wanalala nje, Takid.
Can you imagine? Juzi nimesikia His Excellency President wetu William Samoei Ruto akisema vizuri sana wakati Gor Mahia, na mi sijakuambia uanze kuingilia story mingi kwa nanda tafadhali, sawa?
Yes.
Mi nakwambia tu vile kuko. Wakati Gor Mahia ilienda kucheza na mashemeji wao, ilikuwa inaitwa Mashemeji Derby, lakini najua kwa nini nimemwambia hivyo, juu najua kwenye angedunga.
Mashemeji da.
So wakati huo alienda pale kwa stadium yeye mwenyewe, ilikuwa Nyayo, akasema vizuri, ndio pia ujue nafuatilia sports zote, si eti nini, ni vile ungeniuliza kuhusu Chelsea na nini, hizo sitambui sana.
Yeah, alienda Nyayo. Ati
So alisema vizuri, ata make sure nimeongea na nani, nimeongea na CS sababu vile hii stadium itakuwa inajaa.
Yes. Yeah.
Itajaa na njia gani? Itajaa only if tunaweza jenga ma stadiums mob kwa kila county, ndio kuwe na saa zile kuna game.
Yes.
Juzi nimeona after story ikitokea ya wenye walichaguliwa kina Churchill nini, maselebu walichaguliwa to represent kwa sijui
Oh, kwa hiyo Talanta Hela.
Talanta Hela.
Talanta whatever.
Yeah.
Yes.
Niliona kuna watu walitokea saizi za Busia wakituonyesha stadium ingine, ukiangalia hivi unashindwa hii ni wapi, ni jela ama ni stadium, unaona?
True, that was that.
Na watu wanacheza na talanta, talanta inalipa. Na saizi tunataka tusaidie na pesa za kutoka nje. Hizi pesa zinatoka wapi? Ni tax kutoka kwa kina Messi, akina Cristiano, akina nani, ndio zinakuja zinasaidia pia hizi nchi za Afrika.
Side ya kubuild hiyo Kenya, yeah.
So kaa Kenya inaweza invest pia tutakuwa sawa economy wise.
Kwa sports tutakuwa tume
Tusiangalie tu vitu zingine. So ndio tujaze stadium vile Yanga imejaza hivyo. Ukiangalia vizuri wasanii wetu wanaenda kuimba, watu wanaenda kwa maclubs. Huwezi wapata wameenda kututumbuiza kwa field.
kuja stadium star Nyayo.
Na ukiangalia huko nje Diamond ako na Simba, alafu Harmonize ndio Yanga.
Oh, so ende kwa ball. Yako na Yanga huko.
Hebu angalia.
Yes.
So hata si ifike wakati itakuja kwa hivyo, ndio ikuwe hivyo, lazima tu streamline sports nini yetu.
Na labda maybe just TK, just to bring just to conquer with what Takida anasema hapa hivi.
Take it.
Kuna Hersi Said Ali, the president huyo wa Yanga. There is one thing that he brought about akichukua hii club, that was around 2020. You see, in Yanga kuna vitu zenye watu wa get why this club is striving sana na inawika kule TZ. This is their 29th title, I think.
Yes.
And one, kuna vitu mbili zenye aliformulate pale and I think they are working for them, na ndio inafaa hizi club za Kenya, we must bring those things here.
Yes.
Number one, 47% of the club belongs to stakeholders, investors, na 51 ina belong to the fans.
Inaenda kwa mafans. Mafans, yes.
That you see.
Unaona, hiyo ni kitu fiti alifanya.
Yes.
Na nilikuwa naangalia closely about also the team. Then I got to find out that ni $5 for a member and there is also $10 for a life member. So ukiangalia, the club is owned by the people.
Kuna hiyo passion. Yes.
What if you give these specific people the club? Ndio maana unaona hawa wase hujitokeza for long.
Yeah.
The good pictures that we were seeing on air, tulicheki kamzee pale kamejitokeza kuona ball.
Mzee kabisa.
Wewe unaweza sema kitu kama hiyo inafanyika hapa Nyayo Stadium? Tulikuwa na mashemeji vile amesema hapa juzi.
Una
But aungecheki paka ile wazee
Wazee wametokea.
unajua tuliambiwa na president aje?
wametoka
Nyinyi pia mkitaka uwanja ijae, watu wa Gor, mimi sijasema watu wa Gor. Mwache maneno ya kutupa nini, msifanye ile maneno.
Wasifanye hivyo.
Kutupa mawe. But now you see, the club belongs to the people.
So
So make them feel like we own this specific club.
Yeah, that's true.
you know, it's another, actually it's another, that will be another whole story about now clubs owning.
Simple.
Because sasa ukiambia mtu wa Meru ati ana own club inaitwa Tusker, inamchanganya.
Inamchanganya kidogo.
Yeah, that's true.
Ukiambia
Yeye anajua Tusker yenye anajua ni gani.
That's true, yeah.
Kweli, ukiambia mtu club kama ati Ulinzi ioniwe na mtu kutoka Turkana, anashangaa, "What do you mean Ulinzi na Turkana ndakwanga na babandi?"
Haelewi.
Sasa unamchanganya kichwa. What you're saying, that's a whole topic and it's very true. Wacha tuendelea na hii story. Hii story ni ndefu sana. But also yesterday, you see yesterday Diamond League, there was a Diamond League in Morocco, Rabat. Forgive me, mimi naongea Kiluhya tu, Rabat. But ukiona kwa CV yangu mimi niko na Queen's language. In Rabat, of course, we had winners. My very good friend Moraa alishinda Diamond League. Mluhya kutoka Western, Emmanuel Wanyonyi alishine. And our very, very own, my very good friend, very close friend of mine, Omanyala pia alikimbiza Wamarekani, lakini Omanyala anacheza mind games. Alimaliza namba 3 akitaka tu kuona venye hawa jamaa wanakimbiaga.
Like Tony, kwa hii story ya Omanyala, one thing I can say for a fact is that najua watu watanikashifu kwa hii story, but nimeangalia fiti sana nikaona kulikuwa na Tebogo, the guy from Botswana, kulikuwa na Simbine Akani.
Yes. Simbine. Yes.
These are, na Omanyala mwenyewe, these are three Africa's, yani ukiongelea tu 100 meters, hao ni finest.
The finest. Finest. They are the ones. Hao ndio mpeleke wa huko.
Unaona?
Yes.
Na Fred Kerley huko US, ukiangalia time yenye alikuwa amekimbia, his personal best, yeye alikuwa amekimbia 9.7. Hiyo ni PB yake. Na ukiangalia Omanyala, who was from a recent form, hiyo ni Kip Keino Classic, alikuwa amekimbia ngapi? I think it was 9.84 or something.
9784.
Na race ilishindwa na ngapi? Mwenye alishinda Fred Kerley, I think he had 9.9 whatever.
Nice. Yeah, alikuwa, yes, like, yes.
Kumaanisha hata Omanyala yenye alikimbia Kip Keino alikimbia fiti kushinda huyu mzee. Na Kenya naweza sema ilifanya Omanyala akashindwa pia to some extent kukuwa number 3. Mi nitaenda na lane.
Oh, okay.
Lane yenye alikuwa haikumfavor.
Alikuwa amewekwa lane yake.
Hiyo lane ilikuwa hii side ingine, because if you watch the heat closely utarealize Omanyala akikimbia, he focused so much on beating who? Fred Kerley.
Ah, yes, Kela.
Alafu Akani Simbine akatokea tu huko kaka Kalonzo tu.
Watermelon.
Watermelon akashinda.
Akapita nao.
And that forced him to be at number 3. Lakini tunajua yeye ni GOAT. That's the first loss this season.
Yeah, sisi tunamtambua.
Tungoje Florence huko Italy tuone sasa kutendaje.
Ni mingi. Ma Diamond League ni mingi. Ma Diamond League.
Diamond League ni nyingi, alafu ilikuwa meet up. Hapo ni ma OG.
Yes.
These are goats in whatever they do.
Haraka haraka. Hao ni mafarasi huko bana.
So hata number 3 alijikaza sana.
Aling'ang'ana, aling'ang'ana.
Alijikaza na alifanya poa.
Ah, hiyo ilikuwa ni fiti.
Alifanya poa, yes, na pia tukubaliki, tukishindwa tu celebrate, tukishinda tu celebrate.
Tuna celebrate. Ah, huyo boy ako sawa. Huyo ako sawa.
Tusitafute nini. Ako sawa, alifanya vile anaweza.
Series ni ndefu.
Na hiyo story ya line unaonaje? Nilikuwa nasikia ikisemekana coach wake inafaa saa angalie story. Cause last time pia alipenya kwa line nyingine. Alafu jana ama ni design gani sasa hiyo?
Hiyo ilikuwa just a step up kwa the other line, but it was approved.
Yeah.
So hiyo ilikuwa tu propaganda ya watu wenye wanaongea, but hii
Kwenye hii tunaelewa hii itakuwa hii
ni lane ndio
Sawa.
ni lane, of course Amelan is the first
ilikuwa tu.
Okay.
for him to be there. Wacha nikimbize kidogo rugby. Kenya Lionesses. Kenya Lionesses have made it into the third tier. I'm happy wako, yani wako kwa World Cup. Wacha tu niseme hivyo, eh? So that my audience in, najua Oronje ni mtu ya rugby. My audience in Manda Shivanga pale katikati ndo wajue. Wako kwa World Cup, but kuna tournament ya World Cup inakuanga na certain levels, Division 1, Division 2. Nimejaribu hapo Rogers, nimejaribu.
Umejaribu kabisa.
Lionesses wamepata ticket promotion 2025, I think ndio itakuwa na it will be a 6 team format.
Yeah, 6 team format.
I think Kazakhstan, Ireland have qualified. Kuna wengine zio watatoka zi Asia na mengine huko watacheza hiyo tournament. So this is something big for kina Murunga and the rest of the technical team.
Exactly, it's something big and a kudos for them because it was also a tournament yenye tukiangalia pale. We went in huko Madagascar, tukaanza na Madagascar tukaipiga, tukapigwa na South Africa kama kawaida, alafu tena tulimaliza siku na Cameroon. Just to bring up a convo that ilikuwa convo tu na Lynn Wachira leo asubuhi in regards to this specific one, and Lynn was so categorical stating the fact that Kenya, they are not do, the ladies actually the ladies tried when it came to this particular tournament, considering the fact that ukiangalia countries like South Africa, they are doing this pro, unaona, lakini hao mademu wetu wanapiga hustle alafu tena ndio wanarudi kwa hii sport, but at the end of the day they still manage to put the country's flag High.
Right. Yeah, wako na vitu mingi. Hai.
Sasa sijui pia Takid atatuambia huko kwake
Anajua, Takid anajua pia huko kwake.
Mi kwenye nitaongelelea
amepangaje kufanya ikuwe pro.
Atatuambia in detail baadaye, but anajua anaweza tuguzia.
Si ati unacheza kickboxing pekee, hauchezi kickboxing alafu wewe ni makanga.
President.
Hiyo utataka nijibu saa hii ama unataka nijibu baadaye?
Tupatie sneak preview.
Oh, kuna mahali nataka kuguzia hii country, hata mi wanga inanichanganya vile wewe uchanganyikiwa pia, unasema kuna vitu unasema ka Kiluya
Kazakhstan.
Kazakhstan.
Kazakhstan. Hii country inafasi kama presidents wa federations na pia ministry yetu ya sports inafaa itembelee hii country. Ina siri fulani nzito sana.
Kazakhstan.
Muay Thai World Championship ilichezwa na imani hao walichukua, na Muay Thai ni ya Thailand. Sawa? Wakachukua world number 1. Juzi boxing Afrika mzima kuna country ili toboa hata from preliminaries. Nao ndio walichukua tena number 1. Saa hii tena wako kwa rugby wamequalify. Hii country ina siri gani kwa sports? Lazima tutataka kujua. So inafaa tuitembelee ndio tuchukue ile kitabu wako nayo tuianze kuichambua.
Ndio tuanze kusoma kunaenda aje.
Tuemulate, we start reading that book.
Hapo ndio naweza kuzia. Ladies nitajibu kwa kickboxing baadaye.
Ndio hiyo sasa.
That's true. And of course, umesikia, that's why you needed the President Takid World Kickboxing atuambie hizi vitu. Now, I think naambia nikimbize kwa break, but before break, I'm requesting my colleagues, my team, my producer and my director, the Kenya Golf Union chairman. We have a new team that will be taking over Kenya Golf Union. It's already in place. Let's listen in to what the chairman had to say and the plans he had, so that you can see if Takid can replicate the same akituongelesha after the break. But wacha tusikize Chairman Philip Ochola.
But now for me, it's now to focus on development. We want to partner with government. We want to partner with R&A on the high performance. But most importantly, we want to partner with the PGA so that all our children who come from high school can join the degree programs that are being now offered by PGA, but have it based here in Kenya. My vice chairman, he has an IT background. He's also a rules official, so I know with him at the tournament, as a tournament director, there's very good backing on that. Look at our treasurer, he's articulated for the second year running his finances very well. I have Frank Wambua, who's good in marketing. Brian Akun is a corporate person. Sami Temere has a background in banking. We have Ndiga Githae. Ndiga Githae is quite good in marketing in his day-to-day life. And then we also have Marucha. Marucha is quite a corporate guy, and I appreciate all these diverse backgrounds. That means that Kenya Golf Union will grow to a higher height than it has never been before. I believe in working together with partners, and here I mean working with different golfing entities and persons. So we just need to build a very strong interpersonal relationship with our corporate, and also work together with their service providers to be able to entice them, show them the value of investing in golf as a sport. We have projects that are running. We need to get golf in schools. We've already started that. We need to get the curriculum running. We need to get Kasarani running. We need to get Lenana High Performance Center running. Those are ongoing, so we just have to embark on them immediately. We want to see our children not go to South Africa for getting their degrees in PGL. Let them qualify here. Let's cut the cost that parents are using. Let them get bursaries here in Kenya, and then show the sponsors the value that they're getting by developing our young players. Now, Honorary Secretary, and his first assignment is to do a circular to golf clubs to identify those who are infirm, those who have disabilities, so that we see where to put them. Because remember, there's also Olympics for them, for those who have disability, those who are lame and all that. So our focus is not to leave them behind. They're very close to our hearts, and let them be assured that we'll be reaching out to them through their member clubs.
That is the chairman, the new chairman of Kenya Golf Union, my very good friend Philip Ochola. We have Oronje, we have Omondi, and we have Ochi.
Tumweke Otaki.
Adongo.
Remember, if you're joining us, this is Sports 360 Live on Look Up TV. Every Monday we are live. We give you, you win, you call us, you win. You answer simple question, you win. So the numbers are below the screen. You can call us. Earlier on tonight, I was able to meet Mheshimiwa it should be Emily Kiambati.
Today, of course, she was having an interview at Muzingi TV, and I met her, a very lovely lady. Wherever you are, Mheshimiwa Kiambati, thank you so much for giving me a warm hug on this cold night. Ni venye tu yani mimi nimechukuliwa. Otherwise, ningepita na mtu. We are going for a very short break, and when you come back, Otakid will be telling us what Kazakhstan and kickboxing and everything. Tunakutana after this for World Kickboxing Federation in a bit. For that.
Hey darling, are we still on for a coffee date?
I'm waiting for you to come and pick me up.
I should be able to pick you in a few.
It's a coffee yogurt date?
It's not just a yogurt. It's Royal Coffee Yogurt.
Flow with the sweet taste of thick and smooth Royal Fresh Coffee Yogurt. Royal Fresh, the royal taste of freshness.
We as Novena United Sacco are a society that is able to provide a platform for business startups by providing financial aid to members and creating a platform to accumulate their savings. We look for small business entrepreneurs who are starting a business venture and provide the best opportunity to expand our business niche and turn it into something big. For more information, call us on 0768 757 956 or WhatsApp us on 0734 832 430. Novena United Sacco. Tuungane pamoja.
Shiti. Shiti. Toka kwa bafu nachelewa. Nini hapa karibu? Shiti. Hao tuko na kutext hadi usiku wa manane.
Si ndoto. Imagine nimekata mita.
Ati mita?
Nyakua mita na Lotto every hour. Get into the Lotto money train and win big. Mara hii you win 20,000 times pesa zako. 50 bob inakushindia 1 million shillings every hour na up to 40 million shillings every day. Usiwachwe nyuma. Mamili ni moto moto na Lotto. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777 000. Andika neno Look kama account name. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ubambe do na Lotto.
Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Welcome, this is live. This is Sports 360 on Look Up TV. Only on Look Up TV every Monday from 10 to 11. Hapa ndo tunaletaga vitu, hapa ndo show, hapa ndo inashika, hapa ndo unashinda, unashika, unashinda. 7,000 nimeshika kwa mikono. Terry alikuwa ananiambia ati sungenipatia yako do. Now for you to win this, I want to ask you a very simple question. It's the simplest question. You never get this kind of questions anywhere else. Wengine wanakuulizanga ati, oh, tell us which year nani. Mimi sitakuuliza year. I put a picture and ask you. Na picha yenyewe ndio hii. Nakuuliza huyu goalkeeper ni nani? Wacha nikupatie clue. He's a former Chelsea goalkeeper. Nimekupatia clue. Call me right now. Tweet me if you want at Kwalanda Tony on Instagram. Go to Look Up TV on Instagram, on Facebook, On Twitter. Enda huko, but the numbers on your screen, call, tuambie and you win yourself this. Na nikijisikia nitakudunga do. Ni mwisho wa mwezi, niko na pesa na niko na president. Hilary, karibu kwa Sports 360. Hilary, habari yako?
Sana.
Unapiga kutoka wapi ndugu yangu?
Na pia natoka upande wa Eldoret.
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 Eldoret wanasema jibu ya hiyo swali ni gani?
Jibu ya?
Jibu ya swali ama swali ya jibu yangu ni gani?
Ya sifa mimi natoka.
Hapana, nasema si unajibu swali yangu?
Eh.
Hebu nipatie hiyo jibu.
Aje gani hiyo? Hebu nizo. Yeah.
Nikuulize swali uniambie true or false. Huyu alikuwa amepigia mrembo wake na akaanguka tu namba 1 na ikakuja look up. Ona venye tunaangukianga mawazo na watch. Alikuwa anapigia demu yake amwambie unisikize sauti yangu kwa Look Up TV. You can call us by there and just tell salams by the way. Kama hutaki kushinda ni sawa. Now let me welcome in. I have my very good friends. Finally, tumeleta Kevin Ochieng hapa. Kevin Ochieng is a top coach for mixed martial arts. At
Dragon Fitness Arena.
Dragon Fitness Arena iko area gani?
Iko along Wanye Road.
Wanye.
Wanye Road, Dagoretti Corner, ya.
Si ni hapa nyuma.
Iko tu hapa karibu.
Buda, ndio maana nimecheka sasa kama hapa amesweat. Walipiga shower before come show. So yo, Kevin Ochieng of course amemake Onyango amemake time of course from Dragon Mixed Martial Arts hapa hivi Wanye, watu wa Wanye hapa mko mna watch.
Onyango, yeah.
Mkikosa kuwatch by the way tunafunga gym yenu. Ya Kevin apeleke gym yetu Kakamega. And of course we have amekuja pamoja na president wa World Kickboxing Federation ya Kenya, Takid Masters. Takid Masters mnamjua, jina yake ya huko ya jina yake yenye kwa certificate yenye alipatiwa president ni Mr. Japheth ati ngoja Adongo. Yes. Adongo aka Takid Masters, but Takid ndo anapenda, apendi ya ID, anapenda hii yake ya ukora ya kwenda. Karibu sana president, and of course very good friend Kevin.
Nimeshukuru.
But let me get into it. Kickboxing imefika wapi in Kenya? I mean, just in short, President, kickboxing hatuisikii. Kickboxing inafanya nini? Mnafanya iko wapi? Watu wanakutana wapi? Madem boy wapi? Nini inafanyika?
Ni swali nzuri sana umeuliza. Na ni mara mob sana umekuwa ukiuliza na umekuwa ukichimba zaidi na mupenda vile uchimba.
Na nikaji.
Because last time niliwahi kuwa na wewe many years ago tukiwa vijana wadogo, uliniambiaga vile umenijua na kutoka unijue nimekuwa nikipush na nina fight ya kickboxing sana, which is true.
Yes. Yes. True, true. Yeah.
So kickboxing inaendelea kuinuka, lakini ni vile tu umeusema, inafaa mkuwe na passion ya kitu kwanza before muangalie vitu vingine, ndio hiyo kitu itaenea zaidi.
Yes. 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 Ndio. True. True.
So kickboxing inafanywa na wanaume, wanawake, watoto kwa wasichana, so haina umri.
Okay. Yes.
Juu si huanza kufunza watu kutoka miaka 3.5 mpaka juu kabisa vile utaweza.
Yes. Okay. You can, oh yes. Yes.
Alafu kickboxing ni mchezo wa mangumi 50% na miguu 50%.
Yes. Okay.
So ni ile tu mtu amecheza dondi na baada amerudi akacheza hizi martial arts zingine kama taekwondo, karate, vitu kama hizo zote zinamixiwa ndani na kwa kickboxing. Alafu hapo kwa kickboxing kuna aina tofauti. Tuko na Muay Thai, Muay Thai inatoka Thailand.
Thailand.
Alafu tuko na K1 pia, tuko na full contact inatoka America, tuko na zingine kama light contact ziko ndani ya hii full contact pia.
Yes.
Alafu tuko na hii ingine inaitwa semi contact.
Yeah.
So nikizimention ama nikiziname zaidi hata wengi hawataelewa.
What itawapita, inawapita tu.
So nikitry kutofautishia watu inakuwaga hivi. Kama watu washai watch movie za Van Damme, Van Damme alikuwa anacheza full contact kickboxing. Alafu tukirudi kwa Ong Bak, Ong Bak anacheza Muay Thai. Ndio maana unaona anatumia elbow strike, anatumia knee strike, anatumia kila part of the body.
Ni strike.
Sasa kuna tofauti. Vile niko hapa, wengi wamekuwa wakiniona nikiitwa National Competition Secretary, hiyo ndio ilikuwa post yangu, nikiwa ile pande ingine inaitwa Kenya Kickboxing Federation. Now wako affiliated to a body, international body inatoka Italy inaitwa WAKO, World Association of Kickboxing Organization. Sasa hapa kwenye niko nilienda nikapandishwa cheo pande ingine nikachaguliwa huku, sasa inaitwa World Kickboxing Federation Kenya.
Yes.
So tuko na bodies tofauti, na tofauti yetu ni kuwa tunacheza michezo different hivi.
Hao wanacheza ile inaitwa amateur pekee, Kenya Kickboxing Federation. Na mimi pande yangu ya World Kickboxing Federation Kenya tunacheza amateur, lakini tunaita undercard, na bado tunarudi tunacheza professional. Na mimi husema hivi, si eti kutetea pande yangu, na pia bado hata nikitetea ni sawa kama kiongozi.
Yeah.
Pande yangu ni kuwa vijana, ikuwe ni mpira, ikuwe ni mchezo yoyote, mtu takaga akifanya akiwa amateur akuja hata ni professional, ndio baadaye hata akiretire na nitakaa amepata amefaulu kwa njia inafaa.
Yeah. True.
So sisi pande ya World Kickboxing Federation tuko na amateur na tuko na professional, lakini side ya Kenya Kickboxing Federation iko na only amateur, na bado vile wako na amateur wako na two styles, full contact na K1. Pande ya World Kickboxing Federation Kenya tuko na Muay Thai, tuko na MMA. MMA ni mixed martial arts, hata kama ni kupigana hapo chini kama sasa ile ya Adesanya, na bado tuko na McGregor, alafu tuko na huyu mbunge wa ni senator wa Uluyani, ile bullfight.
Martial arts. Adesanya. McGregor. Nani? Unataka kuniambia Khalwale anafanyanga mixed martial arts?
Bullfight anaitagwa nani? Si eti mixed martial arts, ile vile mnapigananga, ng'ombe zinapigana pale, hata nyinyi mnapigana chini saa zingine.
Oh, unaita ng'ombe zetu zinakuwa yaani unaita ng'ombe zetu zinafanyanga Muay Thai.
Sasa mi nasema ni vizuri sana mi kama president wa kickboxing side za WKF niamue nipeleke pia huko kiasi, nadhani naweza kupata wachezaji wazuri sana wa mixed martial arts.
Yes. Ah, si umeanza na mimi. Unachelewa unaenda kwa nani huko kubani. Ungeanza na mimi jana. But Kevin, when do you train? Wanye is just right here where our offices are. When do you train? Who do you train? How can they join? When can they come to the training? Because nataka watu wa Wanye, watu wa Lavington, sisi watu wa Lavington na watu wa Kawangware na watu wa Junction na Lavi tuende huko na Kilimani.
Okay, generally training zetu pale, let me say the kickboxing, like from 5 to 6, then 6, hiyo ni morning, 5 to 6, 6 to 7, 7 to 8, always have some group training.
Yeah. Yes. Hiyo ni jioni. Morning, okay.
That's now physical fitness.
Yeah.
That's we have weightlifting, everything and other thing. Then from 8 going on up to around 4.
Yes.
Now there, anybody can book the classes.
Okay.
But now our general class we always have during weekends. That's where we find many people. Ndio sasa ndio yeah, ndio tunakuanga na hizo.
Wanakaa weekends wako wengi. Na mtu anaweza kama aje, mi ni mgeni Nairobi, mi ni mgeni Wanye, ama mi ni mgeni huku Junction Kilimani. Na join aje? Nitakujaje kwa nini kwa gym yako?
Kwa gym yangu generally
Najua naweza panda 4C ama ni 4W.
4W. Huh? So most of the time tunapatikana, tuseme tunapatikana social media.
Yes.
So my numbers are there. Bado tunatumia tu hiyo jina ya Dragon Fitness Arena. So most people wananipatanga pale.
Okay.
Yeah, so tuna connect, then we arrange on how we do our classes.
We and then mnapanga.
Unaona, yeah.
Okay.
Yeah.
Kipngetich, karibu kwa show. Kipngetich, unajua kickboxing?
Ah, sijui.
Haujui? Ndio una watch TV ndio ujue.
Ah, tunaona watu wawili wana nini?
Wanakuongelesha kickboxing. Wewe unajua mchezo gani? Usiniambie kukula ugali na kuweka ugali kwa mdomo.
Ah, wacha nijibu swali kwanza.
Jibu swali basi.
Utachek bwana.
Haya, umesema ni Peter Check.
Eh.
Nataka kuuliza maswali tano na ukipita yote nakupatia hii nguo. Uko tayari? Nataka uniambie true or false. Sawa?
Ehe.
Manny Pacquiao is a politician in Uganda. True or false?
Ehe.
Ehe, ni nini wewe?
Niambie.
Hata hajasikia jina kama hiyo.
Swali ya pili ni Mike Tyson is a weed farmer in Texas.
Eh.
True or false?
True.
Ni umeijibu haraka. Rafa Nadal will play in the French Open tennis tournament. True or false?
False.
Ya mwisho. Gabriel Jesus was raised in informal settlements in Brazil known as favelas. True or false?
True.
Umesema unatoka wapi?
Kericho.
Kericho.
Yes.
Sasa Kericho, unaweza wewe ni mshindi wetu wa kwanza kwa hii show leo, Kipngetich. So tutachukua na Sasa umesema asante, wacha utaongelesha, utaambiwa namna utakuja kuchukua zawadi yako.
Asante sana.
Thank you Kipngetich from Kericho. Kericho ni watu wangu wanapenda show zangu. Thank you so much for watching. Congratulations, utaambiwa venye utashinda wewe, usitulipue manini karibu naongea nini hapa. Yeah. Takid, wacha tulete hii. Let's just get into it quickly. Takid, let's just what does it mean for you to be president of World Kickboxing in Kenya? What does it mean? What do I gain as a Kenyan, whether playing, whether doing kickboxing or not?
Okay, this is a simple answer to me. What people would gain with my leadership as the World Kickboxing Federation Kenya president is that number one thing, even if you're not a kickboxer, there's a way we would enroll some people.
Yes. Yes.
Let me say there would be some scholarships with the Australian government that we'll be talking about.
Yes.
In fact, yesterday I was talking to the world president himself.
Yes.
We talked about there will be a World Cup for ladies next year, and that will be in Australia. So he was talking to me about how I could connect with our football federation so that you'd chip in knowing on how they would maybe go camp there earlier enough and start training, because he's well known in their country, because he was a world champion for kickboxing also internationally.
Yes. Yes. Yes.
So such things we were talking about. That's number one. Number two, to me as a president of World Kickboxing Federation Kenya, is not only the gain for kickboxing, it's a gain for all combat sports. Because remember, I started with karate. It was known as Wonwado, then nowadays it's known as Tongil Modo.
Karate.
While I was at the age of 12, then I switched to Taekwondo, again now kickboxing. So it's like a family, it's a martial arts family in this nation. So to me, what I'm trying to do is to push on how all these federations of different kind of martial arts or combat sports would try and change their way of leading. Because let me tell you, I've been a fighter for long.
Yeah.
I've been a national fighter for Taekwondo team.
Yes. Yes. Yes.
Then I know the pain that all these fighters go through.
True.
So what I would like to see is that a fighter should gain, and he should even make a way on how he could even put food on the table for the family.
Make food on the table.
Because most of these fighters, I heard you talking about the Lioness.
Yeah. Kenya rugby team, yeah, the ladies.
Yeah. You see, some of them still go to Gikomba to sell something. Some of them are mama mbogas, you see.
Yes, they are working. They have all. Yes, yes.
So I would like to have a team that would lead this combat sports fraternity on how after training, there's something they're gaining from.
Yes. They can, yes.
After any championship, there's something they're gaining from.
There is.
So that's my only way to chip in and to make sure that at least I've brought in a different way of leadership in all combat sports.
Yes.
Then not only combat sports, I always feel pain.
Yeah.
It's always deeper for sure. Even the way Harambee Stars sometimes back went and slept on an airport floor, yeah.
Oh, walikaa kwa airport na makare. I know, yeah. They don't do that.
All these things. So me, I always talk about sports in general.
Yes.
That's what I always do.
Okay.
Then another thing, I always go, since I was elected as the president, I do go to the grounds. In fact, me, I don't only lead in the office. I go on the ground, then I see.
Unatembea kwa grassroots. Yes.
So like now I've visited Dragon already.
Dragon MMA Club.
I visited Kayole, I visited Korogocho.
Yes.
Now this week, on Saturday, I'll be visiting Nakuru to go and see the clubs that want to affiliate with us.
Okay. Affiliate with us.
Then another thing, I'm giving the leadership space for all these players. If you're a player, if you're a coach, you can come and face me and talk to me, and you rectify me on what we can be using in the leadership to make everything move forward in a smooth way.
Improve and true. And I want to bring in, you mentioned about something, Kevin, najua gym inakuanga na do. Hii kickboxing saa hii, okay, chairman, president anasema ataleta do. Does it feed you? This sport, has it fed you? I know you've done a lot of, whatever, karate, hiyo yote yote yote.
Yeah.
Kickboxing inakaa itakupatia ugali bana. Hii mwili hii kujengwa na pillow peke yake bana.
Yeah.
Yes.
Okay, generally, what I can say, kickboxing is just, okay, let me just say it's an employment tayari.
Yeah.
Okay, if you start doing something like a kickboxing, like me now, there are many places where I do personal training, where I train people kickboxing.
Yes.
So generally, at some point, not at even at some point, let me just say it has employed me. I do train very many people around this area.
Yes. It is.
Yeah, even in my gym, I train people kickboxing.
Yes. Yes.
Yeah, so it has just employed me.
So doing, let me just say, if you are doing kickboxing, just take it as a passion. Yeah. See that, yeah?
No, my producer anasema tufanye demonstration, but wewe umeona uzito ya jamaa akikanyaga hapa chini bana, we will be lifted up tomorrow. But of course we'll do a demonstration a bit later because najua time pia imekimbia na president ulikuwa I think I have like 4 5 minutes before the show ends.
Yeah.
President, you said you're moving around, of course, all those clubs in the country to see if they can affiliate to create a solid, najua unatafuta na a solid foundation that you can even take to the world boxing, wajue wenyewe uko na watu nyuma yako, isikuwe tu wewe peke yako. How can now these federations access you? Like watakupata hapo, uko social media, uko na ofisi, as in usikuwa unatembea na briefcase, ofisi kama ofisi zingine zenye hatuwezi taja hapa because tuko na marafiki huko.
Haufai kuzitaja. Hata tulikatazwa na CS, alituambia vizuri hataki hizi federation za nini, briefcase.
Ati mtu
Yeah, hataki hivyo. So sisi hatuko hivyo, na sasa ndio niko na miezi 4 kwa ofisi na try kupush on nione vile itakuwa. So kutupata kama ni kwa YouTube, unatupata kwa World Kickboxing Federation Kenya YouTube. World Kickboxing Federation Kenya, hiyo ni YouTube. Alafu kwa Facebook tunapatikana kwa World Kickboxing Federation Kenya Official. Facebook, World Kickboxing Federation Kenya Official. Then pia kunipata, ukitaka kunipata pia bado kujua zaidi, unaweza kuja kwa Takid Master Kenya. Takid Master Kenya YouTube pia utanipata, na hapo pia utapata namba zangu ziko pale. So tuko kwa hizo kwa saizi, na after miezi kadhaa pia utapata tutakuwa kwa platforms mingi. Hata utakuwa unatupata kwa Lookup TV pia, unatusearch pale unatupata tu hapo ndani.
Yes.
Tukiendeleza kila kitu na mambo itakuwa poa kwa Landa.
And of course na Dragon MMA Club iko kwa social media, mnapatikana aje? Siku hizi watu wanafanya vitu social media. Hata in fact kickboxing inafaa unawekea watu tu mahali TV unasema inua mkono juu, wanainua mkono juu wakiwa kwa maroom yao. Juu sasa wataki kuenda waanye, pengine mvua inanyesha, Watakupata aje kwa social wapi?
Yeah, inakuwa ngumu. Yeah. Okay. Pia kwa social media, like kwa Instagram na watanipata na hiyo jina Dragon Fitness Arena.
Yes. Yes.
TikTok Dragon Fitness Arena, YouTube still the same, Dragon Fitness Arena.
Dragon Fitness Arena.
Yeah. And all my numbers is in all those platforms.
And of course you do consultation, you can assist them and you can even plan a personalized one or a public one.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na President, umesema utapatia Lookup TV kazi ya kukua official TV partner wa World Kickboxing Federation Kenya. Jitoe kwa hii shida saa hii. Jitoe, jitoe ama nikuje nilete hii kitu karibu.
Niko sawa. Niko sawa, niko sawa, tuko sawa kusukuma kwa njia yote.
Yes.
Juu mi najua vizuri platform na kuwa partners kwa vitu ni rahisi, cause kama saizi nilikuwa nimesahau kusema tarehe 24 hii June.
Tutapartner, yeah.
June ni next week, ni next month, ni next month.
June. Yeah, tunaingia next month ni June.
June tarehe 24 tuko na semina kubwa itakuwa national, ambapo tungeomba pia Lookup TV pia ikuje pale, at least icover hii story, ijue ni aje.
We will be happy.
So vitu kama hivyo vyote pia tunaweza taka tuendeleshe pamoja. Yeah, cause media is power.
Haina shida. That is it. And of course we will make sure hiyo inafanyika kabisa kabisa. Uliona huyo goalkeeper?
Nilimuona lakini nilimuonea kwa mbali.
Okay. Au, ndio, Kevo, niambie ni kipa mgani?
Sasa mimi sikuangi footballer.
Wewe si wa football. Oh.
Watu wa vita wanakuwaga hivyo.
Oh, wewe ni wa
Watu wengi wa vita hawatchiki ball.
Eh?
netball.
Nilikuwa nimependa volleyball sana.
Okay.
Yeah.
Takid hapo unajua pia uko nje.
Watu wa combat sports wengi wapatai kwa bola.
Watu wa mixed martial arts.
I don't know the reason.
Ni sawa, wako kwa gym.
Unapata kwa athletics na vitu zingine.
Yeah, na football, yeah.
Ukiniuliza kuhusu sprinters, marathoners, nitakujibu hizo vitu poa sana.
Yeah, exactly. You're right. Very true indeed. The president of World Kickboxing Kenya Federation, Takid Masters, ukimpenda Japheth. Thank you very much for making time. Na muende kickboxing, by the it is a big sport. Kina Adesanya, I mean, from just, and I know there are different things, kina, as in it has all those variations venye amesema, but that mimi nimeambiwa leo it pays. Adesanya anasikia event kaya alikula karibu sijui ilikuwa ni 5 billion ama 10 billion.
Yes, alipata hiyo 5 billion.
So exactly.
Yes.
It's some serious Yeah, Oga na sasa Oga wakuja hapa watupige tena tena watupige huku nje.
From Nigeria.
So we have kuna Waluya Kakamega huko, mwanze kucheza kickboxing tafadhali, hiyo ni mwili yenu. Kevin, Mbona nasahau? Onyango, Kevin Onyango from Dragon MMA Fit, ama Dragon Fitness Arena. Dragon Fitness Arena on all social media platforms. Wako based in Wanye. They can give you personalized training and of course consultation in terms of how you can get into kickboxing. Takid Masters ni mtu namjua everywhere. Tafadhalini, the sport that is incoming. Tumejaa kwa football. Nasikia kuna caller wa mwisho. Karisa, habari yako?
Nzuri sana.
Unapiga simu kutoka wapi?
Thogoto Kikuyu.
Sogoto. Najua sasa hivi umejifunika blanketi mbili, kama hauna mtu karibu na wewe, najua ni moto. Baada ya mtu uko na moto.
Na ni moto tu.
Sawa ndugu yangu. Niambie hiyo picha uliona ni nani huyo?
Peter Cech.
Peter Cech. Nataka ujibu maswali yangu kama nne nione kama unaweza shinda kitu yoyote leo. Tiger Woods is married to a Brazilian singer. True or false?
False.
The World Rally Championship will be held in Kenya in July. True or false?
True.
Chief Justice Martha Koome plays golf. True or false?
True.
Umesema kwani wewe ni lawyer?
True. Nasikizanga show.
Romelu Lukaku has roots from the Democratic Republic of Congo. True or false?
False.
Kenya, Uganda, Tanzania, and South Sudan will host the 2027 Africa Cup of Nations. True or false?
True.
Michel Platini is a FIFA official. True or false?
Ni false.
Umesema unaitwa nani?
Karis kutoka Thogoto.
Karis umeni
Hiyo AFCON iko maybe.
Karis sasa Karis juu umeng'ang'ana na unajua umeanguka maswali mbili.
Nimejaribu.
Nitakupatia hoodie sababu umejaribu.
Yeah. Thank you.
Thank you so much, Karis. And of course, thank you everyone for watching this show.
Haya.
Thank you to the entire team that we have here at Look Up TV Gallery, my producer and my directors, the floor managers here, wote sijajua majina yao yote, kuna majina imenitoka. Forgive me, ni vitu mingi ziko hapa kwa kichwa. But the entire management and of course the entire Look Up fraternity, and also to our guests and the World Kickboxing Federation in the country, we appreciate you. God bless. Take care. See you next Monday.
We value your feedback and welcome your complaints about our programming and operations. Feel free to get in touch with us through